Ghadhabu za wanafunzi hao wa chuo kikuu cha Mount Kenya zilichochewa na kifo cha mmoja wao aliyedungwa kisu katika barabara kuu ya Thika akielekea nyumbani eneo la Witeithie baada ya kipindi cha masomo. Marehemu ambaye ametambuliwa kama Isaac Njogu alidungwa kisu na genge la majambazi lililodhamiria kumnyang'anya simu ya mkononi.
It is because of your security that we are here. We want to ensure that you are secure.
Wanafunzi hao walimkaripia OCS wa kituo cha polisi cha Central wakilalamikia kuzorota kwa usalama mjini Thika.
Tumepeana ultimatums kwamba hii kesi ichukuliwe the first priority, na maneno ambayo tumekuwa tumeyachukulia pale ya watu kuibiwa, tumeambiwa na tumehakikishiwa na OCS kwamba wata intensify their patrols along the areas zenye tumesema ziko highly ziko na wezi sana.
Na huko mjini Karatina, kaunti ya Nyeri, wanafunzi watatu wa shule upili ya Kanjuri wanauguza majeraha katika hospitali ya Karatina Nursing Home. Watatu hao wanadaiwa kuwa waliumizwa na wenzao kwenye rabsha zilizozuka Alhamisi usiku. Walimu kadhaa pia wanasemekana kujeruhiwa kwa mawe na wanafunzi waliokuwa wanagoma. Uchunguzi wa awali unaashiria kuwa wanafunzi hao walikuwa wanagomea mtihani wa mwigo.
Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kahũa gaitũ kararĩo na aici marĩ o gũkũ.
Na hatimaye katika kaunti ya Kiambu, wakulima walikurupuka na kutoka kwenye mkutano ulioandaliwa na wakulima wa kahawa wa Komothai. Wakulima hao walighadhabishwa na uamuzi wa kamati ya usimamizi ya shirika hilo kuitisha mkutano wa kumchagua mwanachama mmoja kuchukua nafasi ya mwingine aliyefariki akiwa ofisini, ilhali mahakama iliamuru kuandaliwa kwa mkutano rasmi wa mwaka kuchagua kamati kamili ya usimamizi. Viongozi wa sasa wanalaumiwa kwa madai ya kukatalia ofisini licha ya kuchaguliwa kwa kipindi cha mpito, pamoja na kufunja mali ya wakulima. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.